Mtazamaji wa Crown Media, nipo na Big Brother. Chukua hizi kwanza.
Niko vizuri. Big five man.
Bwana Baraka Hudson Mpenja, tangia ulivyoaga unarudi Umalila, baba uondoki.
Dar es Salaam kutamu.
Kutamu eh?
Ah, siondoki Dar es Salaam.
Na unanawiri.
Acha.
Umemsikia pale Amani kaniambia unanenepa sana.
Amani anachekesha. Miongoni mwa waandishi wachekeshaji yumo. Inabidi afungiwe.
Na unatakiwa kufugiwa.
Mimi nimenenepa wapi bwana? Niko vile vile.
Labda usikute kakuona tofauti na hivi.
Sema sijaona naye muda mrefu. Atakuwa amenisahau tu.
Muda mrefu. Okay.
Niambie ndugu yangu Pablo.
Bwana, tumekutana Dodoma leo. Hatujakutana Dar es Salaam, mara nyingi tunakutana Benjamin Mkapa.
Ndio.
Umezitangaza dakika 90.
Yeah.
Na tuambie mchezo ulikuwaje kama commentator wa mchezo wa leo na kiushabiki na kiuchambuzi kwa umbali.
Mechi ilikuwa ni nzuri sana Pablo, na nafikiri miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha kiwango bora na kufanya mchezo uwe na hadhi ya ligi kuu ni hii mechi ya Dodoma Jiji Football Club na Azam FC. Intensity kubwa, ushindani mkubwa wa mchezaji mmoja mmoja, ushindani wa timu kwa ujumla. Hakuna timu ambayo ilikaa nyuma, yani njoo nije. Dodoma wameshambulia, wamepoteza nafasi, wamefanya attempt nyingi, Azam wameshambulia. Kwa ilikuwa ni open game, open play, kila mtu anacheza vizuri na walimu walikuwa wametengeneza setup ya mbinu vizuri sana. Rachid Taoussi nafikiri alikuwa anahitaji alama tatu muhimu ambazo zitamfanya awe kileleni mwa msimamo, ingawa yeye ana michezo miwili zaidi ya Simba na Yanga. Lakini Mecky Maxime nilimsikia kabla ya mechi akasema Azam leo watakutana na upinzani mkubwa sana. Mbaya zaidi kwake ni kwamba amepoteza magoli 3-1, lakini kwa maana ya ushindani uwanjani, of course watu wameona mechi nzuri sana. Vijana wake wameperform vizuri. Nafikiri kwa upande wake dimba la kati yule Mnigeria Ematan Clatous Eba amecheza vizuri, ile ambayo watu wengine pengine hawamjui, ile Rasta kacheza vizuri sana. Kijana Zidane Ali Sereli performance bora sana. Paul Peter Kasunda kwa upande wa Dodoma amecheza vizuri sana, lakini of course kwa Azam Maestro Faisal Salum kama ilivyokuwa kawaida amecheza vizuri. Kulikuwa na vita kubwa sana lile eneo la midfield. James Akaminko baadaye mechi ikawa kama ni kubwa zaidi, akatoka Kampalia akatoka baadaye, mwalimu akafanya setup upya wa timu yake kuhakikisha kwamba anapata point 3.
Imempalia.
Jibril Sillah amepush kwa kiasi chake. So ilikuwa ni mechi ambayo kuna ushindani mkubwa sana, one of the best match imetangaza nafikiri ni hii hapa leo.
Unadhani kwa nini dakika 15 za mwanzo Dodoma Jiji walikuwa na intensity kubwa ya kuamini kwamba wana uwezo wa kupata goli mbele ya Azam FC?
Nafikiri ilikuwa ni mipango ya Mecky Maxime. Unajua unapocheza na big match ama timu kubwa kama Azam unahitaji kupata goli la mapema ili kuwaondoa katika shape waliokuingia nayo. Na hawajaanza vibaya. Walicheza kwa nguvu sana. Unajua dakika 15 wanasema wachezaji wengi miili inakuwa bado haijachangamka. Kwa hiyo ukipush katika dakika kama zile, ukipata goli la mapema unaanza kutengeneza hesabu na kuanza kuivunja mechi katika vipindi. Unajua mpira ni moments. Huwezi ukacheza dakika 90 zote kwa intensity moja. Hakuna timu inacheza namna hiyo duniani. Mara nyingi mwalimu anaweza akacheza dakika 15 kwa nguvu, akapoza timu kidogo, akasukuma nyingine 15. Kwa anakuwa anapoza timu. Ukicheza moja kwa moja hivi dakika 60 mkikata, mnaweza mkashambuliwa na mkaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo mwalimu mzuri ni yule ambaye anagawa mechi kwa vipindi. Kwa hiyo Dodoma walianza kwa kasi na walikuwa wako kwenye kiwango bora sana katika mchezo huu wa leo. Mbaya zaidi ni kwamba wao wameruhusu magoli 3, kwa hiyo wanaonekana kama hawakucheza vizuri, lakini anaishinda ndio amecheza vizuri zaidi, ila nafikiri dakika za kwanza zile 15 walipushi sana wapate goli, haikuwa bahati wao, wakaanza wakapata goli of course ile la Yannick Banga, nafikiri alijifunga, pressure ni kubwa na alifanikiwa. Walivyofunga goli la kwanza dakika 3 baadaye Azam wakasawazisha. Baada hapo ikawa ni bahati mbaya kwao.
Mambo yakabadilika. Tukiachana na mchezo wa leo, German Machine siku ya jana amepata ushindi wake wa kwanza na sasa kikosi cha Yanga kimerejea Dar es Salaam kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa pili wa klabu bingwa.
Ndio.
Sifa za German Machine zimeanza kuonekana wazi, na binafsi hiki ambacho kimefanyika kwenye ligi unaweza kukiona kabisa mbele ya Kipre Junior kule Algeria kikafanyika tena.
Kwanza kushinda ilikuwa ni muhimu sana kwa Sead Ramovic, hiyo inaitwa German Machine, Kwa sababu Yanga ilikuwa imepoteza mechi tatu mfululizo, mechi mbili za ligi dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora Jiji, Tabora United.
Mchezo wa kwanza
Haikuwa mechi nzuri sana kwao, walipoteza nyumbani magoli 3. Wakaja wakapoteza mechi ya Champions League na Al Hilal ya Sudan magoli 2. Ilikuwa ni surprise, ilikuwa ni shock kubwa. Ukiwatazama mashabiki wa Yanga walikuwa wame panic, ingawa historia nzuri ikawafanya wakaifisha ile panic waliokuwa nayo. Viongozi walikuwa wamepanic, wasingeweza kutokea hadharani, lakini kiukweli ilikuwa imewavuruga pakubwa. Anaingia Ramovic mechi ya kwanza ya Champions League anapoteza, pressure ikawa ni kubwa. Yanga walihitaji sana ushindi kwenye mechi na Namungo. Kwanza ni kurejesha imani kwa wachezaji, kwa sababu tayari na wenyewe frustration ishaanza kuingia. What is this? Wanacheza vizuri wanapoteza mechi, wanacheza vizuri wanapoteza mechi, wanacheza vizuri wanapoteza mechi mara tatu. Kwa quality waliokuwa nao Yanga, ni ngumu sana kuona wakipoteza mechi tatu mfululizo, ingawa kwenye football hiyo inatokea. Kwa hiyo kwenye ile mechi waliingia na vitu viwili vikubwa. Kwanza tucheze vyovyote tutakavyokuwa, tushinde, whether tumecheza vizuri au vibaya. Lakini bahati nzuri kwao wamekwenda kucheza vizuri, intensity kubwa, wachezaji unaona kabisa wana ari ya kupambana. Mechi ambayo wamecheza vizuri kwa kiwango bora, kila mchezaji anahitaji kushinda. Ni mechi chache sana kuona Yanga wanachukua kosta nyingi, wanasafirisha mashabiki kutoka Dar es Salaam kwenda kule. Maana yake ni kwamba walihitaji kutengeneza turning point baada ya kuwa kwenye hali mbaya waende katika hali nzuri. Na bahati nzuri wamekwenda kushinda mchezo magoli 2-0, kiwango kizuri. Nao uliona uwanjani mashabiki wanavyozunguka uwanjani kushangilia kwamba walihitaji sana kushinda. Ili imewasaidia sana kuwarudisha katika hali ya kawaida. Habari njema kwao ni kwamba licha ya kwamba wamepoteza mechi mbili, wana difference ya alama moja tu na Simba ambao wako nafasi ya pili, wao wako nafasi ya tatu. Michezo wanalingana. Kwa hiyo bado hawajawa mbali sana katika ligi kuu. Champions League Algeria ni mahala ambapo Yanga wana historia nzuri. Walicheza fainali pale, kama nakumbuka, walifanya balaa kubwa sana. Kwa hiyo ni mahala ambapo wanapajua. Walicheza fainali kwa Tunisia, Algeria, si yes, na MC Alger, yes, ilikuwa ni Nigeria.
Algeria.
Ndio walipigwa mabomu kule. Baada ya kule Tunisia waliwatoa wale Club Africain. Kwa hiyo fainali ya kombe la shirikisho.
Kaka, Kifaransa kinapanda,
Si nimesikia kwako? Kwa Algeria walicheza na walicheza fainali na Usma Alger, ilikuwa ni mechi nyingine nzuri. Kwa hiyo ni mahala ambapo wamepazoea pressure ya kucheza kaskazini mwa Afrika, wanazoea. Nadhani wanaweza wakafanya vizuri kwenye ule mchezo na wakapata alama 3 au wakapata alama 1. It's very possible kwao.
lakini Simba chini ya Fadlu imeinuka sana. Mambo ambayo yanatokea binafsi wengi wanayafurahia Baraka Mpenja. Sasa Simba anaweza kapangwa yoyote na akatoa matokeo tofauti na mwanzo. Ukiona achezi Mohamed Hussein unashika kichwa dakika 90 kujiuliza, hapa Simba tutafungwa, tutapata alama moja ama tutaondoka na alama tatu.
Wakati wanakwenda kucheza mechi ya kombe la shirikisho na FC Bravos ya Angola, ilivyotoka lineup niliona kuna rotation katika baadhi ya nafasi. Kwa mfano Deborah Fernandez hakuanza, akaanza Augustine Okejepha. Watu wengi walishtuka. Ateba akawa yuko nje, akaanza striker left yuko goli wa goli, Steven Desse Mukwala. Kuna watu kana nao kaambia Ufatu amechanganyikiwa. Kwa nini mbona timu kama kaibadili? Unajua walimu wanakuwa na wachezaji muda mrefu sana katika viwanja vya mazoezi. Wanakuwa wanajua kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Lakini setup ya timu na game approach inatengenezwa na mwalimu kutokana na mahitaji ya mechi. You never know kwa nini alianza na Fernand, Aman alianza na Okejepha badala ya Deborah Fernandez. Unajua Deborah Fernandez pamoja na ubora wake ndo mara ya kwanza anacheza group stage ya Champions League. Lakini Okejepha ana uzoefu mkubwa, kacheza na Rivers United ya Nigeria kwa kiwango bora kabisa. Anaweza kawa na uzoefu mkubwa sana mashindano ya kimataifa. Labda Desse Mukwala kwa sababu ni mchezaji ambaye ana press na speed, Anaweza kukimbia akatafuta nafasi kwa haraka kuliko Ateba. Labda alihitaji mtu ambaye anaweza kapress kwa haraka akazunguka eneo la juu pale, akaona Mukwala ni mtu ambaye ni mjanja mjanja na spidi kubwa kuliko Ateba. Labda inaweza kuwa decision namna hiyo. Kwa walimu huwa wanakuwa na sababu zao, lakini bado ana wachezaji ambao hawana kiwango cha kupishana. Yaani hawako mbali sana. Yaani kama huyu ana 60%, mwingine ana 70, sio kwamba huyu akitoka anaingia hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hii kuwa na balance ya timu inampa mwalimu flexibility, aanze na nani, lakini duniani kote mwalimu anakuwa na ile kikosi cha kwanza. Wakati mwingine rotation ukifanikiwa watu wana enjoy kwamba safi, lakini timu ikifungwa jumba bovu linakuangukia kwa wewe mwalimu. Kwa hiyo nahisi Fadlu Davids ana uwezo wa kufika mbali kwenye kombe la shirikisho kwa sababu timu zinazocheza nazo nyingi Simba nafikiri wanazimudu hasa uwanja wa nyumbani. I hope Simba anaweza akachukua alama 3 nyumbani kwa timu zote.
Wanaenda Algeria na wao.
Of course wanaenda kucheza Algeria na CS Constantine, wale wagumu sana. Kama uliwaona walivyocheza mechi ya kwanza ilikuwa si mchezo. Waarabu nyumbani kwao ni wagumu sana. Kwa hiyo Simba inabidi akaze kweli kweli msuli aweze kuchukua alama 3 au 1. Lakini kwa Dar es Salaam alama 9 naziona Simba kabisa anaweza akachukua, kwa sababu ni watu wa mipango, ni watu wanaojua kutumia uwanja wa nyumbani. Lakini kazi lazima ifanyike kwa sababu Constantine ni watu bora sana na wamekuwa bora na hivi sasa wanarejea kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo Simba atakuwa na mechi kubwa, mechi ngumu ya kushindana nayo. Kwa hiyo wachezaji lazima watoe 100% uwanjani, yani wawe at the best kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kule Algeria.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.